Alafu ndio unakuta kwamba unapigana vile vita vinakuwa vyepesi. Lakini kama mzigo wa mapambano utakuwa ni mkubwa, ni mkubwa, ni mkubwa, sawa wakati uko kwenye mzigo wa mapambano na ulimwengu wa giza, uwe na hakika bado hapo hujaanza kufanya mapenzi ya Mungu, bado unapingana na upinzani uliokuzuia usifanye mapenzi ya Mungu, kwa sababu kupigana vita sio mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kupigana vita sio ndio makusudi ya Mungu. Kwa mfano, nipigane vita alafu, yani tupigane tu vita na shetani, tunakemea tu mapepo, uchawi na nini, alafu tuzihubiri injili watu wakaokoka. Kuna faida gani? Hivyo vita vina faida gani? Kupigana vita sio mapenzi ya Mungu, au sio kufanya mapenzi ya Mungu. Hapo ni kujinasua kutoka kwenye upinzani uweze kufanya mapenzi ya Mungu. Yaani unatafuta kufungua njia, unatafuta kujinasua ili uyafanye mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unapokuwa unaomba, kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho Mungu anaviondoa, Mungu anaviondoa, Mungu anaviondoa. Lakini saa Mungu anaondoa hivyo vitu haimaanishi ndio mapenzi yake yaishie hapo. Akishaviondoa vitu anataka wewe ukafanye mapenzi yake kupita pale alikoondoa. Si ndio maana yake? Kwamba mapenzi ya Mungu hayaishii tu kuondoa upinzani, alafu akiondoa upinzani alafu watu wasiokoke, watu wale wasimjue yeye, kuna faida gani? Kwa anapokuwa anaingilia vitani, anaingia kazini vitani, maana yake anakufungulia njia ili wewe ukatimize makusudi yake. Asipokuingilia vitani, ghafla ukajikuta wewe ndio ukawa ndio umebanwa. Yaani wewe ndio kila siku umebeba mzigo, umebeba mzigo. Wewe ndio hakika hapo hakuna mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni pale ambapo utakapoanza kuyafanya yale ambayo alitaka yatokee. Sio mapenzi ya Mungu tupigane vita mpaka tuzeeke au mpaka tufe. Ni mapenzi ya Mungu kuwa tuwe huru tufanye kazi yake.